China imetuma ndege 27 za kivita katika eneo la ulinzi wa anga la Taiwan, huku 22 kati ya hizo zikivuka mpaka wa mstari wa kati unaotenganisha kisiwa kilichopo kati ya China na Taiwan. Rais wa Taiwan Tsai Ing Wen amethibitisha hilo na kueleza kwamba nchi yake imeendelea kupata vitisho vya kijeshi tangu kuanza kwa ziara ya Spika wa Marekani Nancy Pelosi. Mamlaka ya mji mkuu wa Taiwan, Taipei, imesema kuwa kutokana na vitisho hivyo ilibidi siku ya Jumatano kufanya doria za ndege za kivita na kujaribu kukabili ndege hizo za kivita za China. Ndege zisizo na rubani zimekuwa zikionekana katika kisiwa cha Kinmen kilichopo karibu na Taiwan, ikiwa ni baada ya uvamizi wa mitandao ya kiserikali nchini humo. Hayo yamejiri baada ya China kuanza mazoezi ya kijeshi katika bahari iliyopo karibu na Taiwan kutokana na ziara ya mwanasiasa wa Marekani Nancy Pelosi. Mamlaka ya Beijing imesema kuwa mazoezi haya yanajumuisha mambo mbalimbali yakiwemo ufyatuaji risasi na makombora ya masafa marefu. Mshauri wa masuala ya usalama nchini Marekani Jake Sullivan ametoa onyo kuhusu mazoezi hayo na kueleza kwamba huenda yanaweza kuvuka mipaka. Naye mkuu wa sera ya mambo ya nje ya Umoja wa Ulaya Josep Borrell amesema kwamba China haina sababu ya kuandaa mazoezi hayo. Hii ni Global TV Online na mimi ni Sanifa Khalifa. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook. Tunapatikana kwa jina la Global TV Online, lakini Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.